Amu TV, the stories behind the scenes.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن من الظواهر التي انتشرت في مجتمعنا ظاهرة التسول، وهي مد اليد للناس طلبا للمال من غير حاجة حقيقية أو ضرورة ملحة. وقد جاء الإسلام بمنهج متوازن يعالج هذه الظاهرة، فلا يقسو على المحتاج ولا يفتح بابا للكسل والاعتماد على الآخرين. فقد حث الإسلام على العمل والكسب الحلال، وجعل ذلك من شرف الإنسان وكرامته. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لأن يأخذ أحدكم حبله فيأتي بحزمة حطب فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. وهذا توجيه عظيم يبين أن العمل مهما كان بسيطا خير من سؤال الناس. عباد الله، إن الأصل في التسول المنع، ولكن الإسلام استثنى حالات الضرورة كالعجز عن العمل أو الفقر الشديد، فهؤلاء لهم الحق في طلب العون، بل يجب على المجتمع أن يعينهم ويحفظ كرامتهم. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Katika majuma mawili yaliyopita tulikiangalia kero la udhaifu wa usalama na amani katika mji wetu, ambalo limekuwa ni kero haliyawa sugu kwa hakika, hakuyawa na ule udhati wa kutaka kulikomesha, lakini lao walio kwenye utawala watakuwa kweli kweli wataka kulikomesha, halitowashinda. Watakapona raia nao kwa upande wao wakashirikiana na idara za utawala, basi inshallah si jambo kwamba limekuwa sugu kiasi kwamba haliwezekani kukoma tena, si namna hiyo. Lakini ala kuli hatutarajie mema inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alondoe kero hili ambalo limezokuwa limetukosesha raha katika mii yetu. Yeo inshallah tutazungumzia kero lingine, kero la aina yake katika huu mui. Kero hili la kusikitisha ni kwamba walifanyao baadhi yao hutumia misikiti kama ndicho kituo cha kukera watu kwa namna hiyo. Hili ni kero la atasawuli. Tasawul yani kuombaomba. Mwi wetu huu una waombaji sampuli tatu. Kuna waombaji wa kila siku, yani wameamua kuomba ndiyo mtaji wao wa kuweza kupata haja zao wanazozitaka kila ndio, yani wameamua namna hiyo, hawana kufikiria kubadilisha wala kwa, yani wamezee kuamua yao basi. Wapo na wengine huomba kuwa kama yeo, Juma ndio siku yao maalum wameitenga Juma, badala ya kuombwa Mungu umekuwa ni kuombwa watu. Kawaida imezee kuwa hiyo.
Na yeo mimi nakusudia kuwazungumzia hawa watatu zaidi. Wako wale wayao kwa kupita ndia, kwa zisingizio mbalimbali wakatumia misikiti kama zituo za kwenda kuomba kwa madai tofauti tofauti, kama tutakavyokuona. Hawa ndio wanaokusudia yeo kuwazungumza waombaji hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipouweta Uislamu aliwatia akilini sana hawa watu ambao ni wahitaji, watu maskini, watu mafukara, hawakupuuzwa katika Uislamu. Na dalili ni kwamba moya katika nguzo tano za Uislamu ambao ni nguzo ya zaka, watu mahsus waliokuwa kipaumbele kwenye zaka ni mafukara na maskini. Mwenyezi Mungu anatuambia innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin. Wale wengine mbea sita zibakiezo wamo tu nao kutililia tililia, lakini haswa walengwa na wakusudiwa wakufaidika na mambo ya zaka na sadaka nyinginezo ni alfuqara wal masakin. Hii ni moya katika nguzo tano za Uislamu, zaka, na lengo lake kubwa wamelengwa hao. Kila mwenye nafasi amewekewa kwa lazima, kama KRA ambao ni lazima mtu atoe, na zaka ni faradhi kwa kila Muislamu madam unacho kiwango maalumu cha mali na umetimia masharuti, ni lazima atoe 2.5% katika kipato chake kwa ajili ya alfuqara wal masakin. Kwa hiyo Uislamu haukuwapuuza hawa kabisa, imewatia akilini na imewatia mipango yao mbalimbali ya kuwasaidia na kuwapunguza dhiki zazo. Mangine mbali na zaka, kuna mambo katika Uislamu ni kafarati. Kafara ni yale maadhabu ama punishment ambao mtu ambiwa fanya hili kwa sababu umekosa kadhaa. Kwa mfano hizi zote kafarati imewekewa maskini. Kwa mfano mtu amekula yamini, amekula kiapo, ameapa yamini, mimi wallahi mambo kadhaa silifanyi, kisa akaona akheri nilifanye. Anapokwenda kinyume na yamini lake amewekewa kafara ya kutoa, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, fakafaratuhu it'amu asharati masakin au kiswatuhum au tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu thalathat ayyam. Unapokula yamini kisa ukalikhalifu le yamini lako, umewekewa adabu ya kutiwa nayo. Kwanza it'amu asharatu masakin, ni kuwapa chakula maskini 10, au kiswatuhum, ama kuwapa nguo. Na nguo ni nguo, kila mmoja kitankuliwa nguo. Lao ukimpa mtu kitambi tu yampa nguo, sharuti na shati, kandu nguo. Au kiswatuhum, ama kuwapa nguo, au tahriru raqaba, ama kuwata mtumwa hur. Hii pia tuonyesha jinsi gani Uislamu ulishughulikia watu waliokuwa ni watumwa, kuwatoa katika utumwa. Ndio moya yake ni hiyo, kwamba ukifanya kosa hili watamtumwa hur. Ukikosa hayo matatu ndiyo faman lam yajid fasiyamu thalathata ayyam. Aliokosa yote hayo matatu hawezi kutoa mtumwa, hawezi kulisha maskini 10, hawezi kuwavisha nguo watu 10, ndio hapo sasa basi huna budi, yote uyawezi, funga siku 3. Hii ni moja katika kafara. Kuna kafara kadha wa kadha. Kuna kafara ya mtu hawezi kufunga Ramadhani kwa sababu ya utu uzima ama kwa sababu ya uwe ambao umekuomba siku zote, ameambiwa fakafaratu it'am miskin, tuamu miskin, fidyatun tuamu miskin, ni kutoa fidia kwa kila siku moja ya Ramadhani ambayo hakuifunga kumlisha maskini. Kuna kafara ya mtu kumgilia mke wake katika mtano wa Ramadhani, ameambiwa walishe maskini wangapi? 60. Adhabu yake. Yote haya ni mipangilio ya Uislamu katika kuwazingatia maskini. Si kwamba Uislamu umewambia watu msiombe kisa hukuwekea badali yake, imewekea badali yake. Kuna mtu kafara ya dhihar, ukimwambia mke wako anti alayya kadhahri ummi, basi hufai tena kumkaribia mpaka utoe kafara, ambao moya wao ni kuwalisha watu 60 chakula. Na mengineyo. Na mbali ya watu wenye nafasi ama watu wenye kufanya makosa, hata watu wa kawaida pia Mwenyezi Mungu amewasifu ni wale ambao kwamba wao au yutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Na akasifu katika sifa za waumini kwa jumla, awe unacho mtu awe hana, sema wala yahullu ala taami lmiskin, sifa za wasokuwa waumini wa kweli kweli katika ile araita alladhi yukadhibu bidin wala yahullu ala taami lmiskin, imetukuliwa ile kwamba mtu hana hamu na kuwasaidia maskini, kuwapa chakula au chochote kingine, imetukuliwa ni kama alama na ishara kwamba yeye haamini dini kisawasawa. Zote hizi ni mipango ya Uislamu iliyoiweka kwa ajili ya kuzingatia kwamba kuna watu katika jamii zote hupatikana walio maskini, mafukara, wamewekewa mipango yao. Lakini swali la kuomba kwenye Uislamu asili yake ni haramu. Kuomba asili ya hukumu yake ni haramu, lakini kuna istithna kwa dharura maalum, imetolewa ruksa mtu iwapo hana budi, kama tutakapokuona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali na hayo, Uislamu ulihimiza watu wafanye kazi. Kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuomba, Mtume akamrudishia, akamwambia akaenda nyumbani kwako akaangalia akiba yoyote iliyoko weti ule kenda akamwambia Rasulullah, sikupata kitu, ni hii ni halsi. Halsi ni kitu kama gunia ambao Waarabu walikuwa wakitumia kuweka yule hayawani kabla kumpakia kitu, yaani kitu kitwevu sana. Kaya naambia nilicho nacho ni hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya mnada, auction pale pale msikitini, kainua, nani nataka kununua hiki? Sahaba mmoja akamwambia mimi nitanunua kwa dirhamu moja. Mtume nani nataka kuongeza? Wa pili kama mimi nitanunua kwa dirhamu mbili. Mtume kambarikia ule si kitu cha dirhamu mbili, lakini kama kumpromote yule mtu. Baada ya kuzanya kwa dirhamu mbili, Mtume kamtilia dirhamu mbili mkononi, kaambia hii moya nenda kanunue chakula uate nyumbani kwako, hii ya pili kanunue shoka unietee hapa. Ule kenda kanunua shoka kamletea Mtume. Mtume salama kwa mikono yake akalitia mpini, yani ule mti wa kushikia lile shoka, akamwambia haya sasa basi, kutoka yeo nenda mwituni kateme kuni, na sitaki kukuona hapa ila baada ya wiki mbili, usiye hapa msikitini ila baada ya wiki mbili. Sahaba kenda huko, siku zikapita, akirudi amerudi mwingine, amerudi maridadi, sio kama siku aliyokuja, amevaa nguo ng'ara. Akamwambia Mtume sallallahu ameona haya ni kheri kuliko mtu kunyoa mkono wake kuomba watu, pangine watampa, pangine wakose kumpa. Yani hii ndiyo mipango ya Uislamu, kutaka watu wafanye kazi. Na watu walioruhusiwa kuomba ni watu makundi matatu pekee yake katika Uislamu. Sahaba mmoja mtu wa Kubaisa alikwenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, tahammaltu hamalatan fa'inuni. Yani Waarabu walikuwa wana ada kabla ya Uislamu, ikiwa kuna watu wamekosana kwa mambo ya madeni ya nini nini, alikitokea mtu kaambia msitete, yulangu mimi talipa deni yake huko. Na yeye pengine hana chochote, lakini kutaka ile amani wasitete, huambiwa tahammala, yani ametahamali yeye na hana kitu. Huyo Kubaisa alitahamali hilo, kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimefanya kadhaa na sina kitu, nisaidiani. Mtume akamwambia ndio haki. Akamwambia Kubaisa, watu watatu tu ndio ambao wafaao kuomba, hakuna wane wao, watu aina tatu. Wa kwanza ni kama wewe ya Kubaisa, umetahamali jambo ambalo kwa maslaha ya wengine ni haki yako uombe usaidiwe ili utekeleze lile dhamana uliyoitukua. Wa pili ni mtu ambao amepatikana ufukara, amevundikiwa mpaka kiasi kwamba watu watatu katika jamii yake wamethibitisha kwamba huyu laqad asaba fulanu faqa, fulani maskini imevundikiwa mno, amekuwa fakiri. Huyo ni haki aombe mpaka apate msingi wa maisha. Na watatu ilikuwa ni mtu ambao kwamba amepata hasara, ameharibika, mali imepotea, hana chochote, hana lolote. Huyu naye pia ni haki yake aombe mpaka aweze kusimama kwa maguu yake. Wasokuwa hao katika Kiislamu ni haramu kuomba. Sasa hapa huya wageni kwa sababu mbalimbali, utasikia mtu amekwambia nimetoka Mumias mpaka Amu, kibunda cha mapesa kuweza kusikilia hapa Amu. Amekuya kukwambia sisi tuna madrasa yetu Mumias, tunataka mchango kusaidia madrasa yetu ya Mumias. Mwingine takuya Akwambie mimi kama huyu wa yuzi yuzi karibuni, labda baadhi yenu mumemuona mumemsikia. Sasa mimi kwa miaka 25 nilikuwa kipiga kengele kanisani, miaka 25 kwetu ni Kisumu. Baadaye Mwenyezi Mungu ameniongoza, nimesoma Gongoni, nimesoma patatu Kataya, nimesoma mwenyewe, nimesoma zimesomeka sura mwenyewe, nimesoma zimesomeka. Na sasa kazi yangu nimefanya, nimefasiri juzu ya amma kwa Kijaluo. Amefasiri juzu ya amma kwa Kijaluo, ambapo Kijaluo mimi najua imefasiriwa Qur'ani mzima kutoka Alif Lam Mim alhamdulillah mpaka kul a'udhu birabbin, yote kwa Kijaluo. Kuna mashirika ambayo yafanya kazi hiyo. Sasa kana mimi nimefasiri hii na amehifadhi maneno mawili matatu Kijaluo, ndio uyae wake atia kwenye ndoana, amehifadhi. Manake utamtambua mtu ambao ni Mjaluo kweli na ambao kuiambatisha. Hana sura za Kijaluo, lafdhi zake atowazo si za Kijaluo. Shaka yangu ni kwamba ni mtu kutoka Tanzania, manake nena moja pale pamoja aliposoma ni Tanga, pale pamoja aliposoma. Sasa yeye huchanga ana hiyo tafsiri ya juzu ya ama, nadhani ameitoa kopi tu kwenye ule mswahafu. Sasa mimi nimefanya kazi hii, nimetafsiri hii, nataka munisaidie pesa za kutoa kopi, yani kila kopi moja shilingi 200, asaidiwe kopi kadhaa, watu wamsaidie hapa ni kutoa kopi. Kwa bahati nzuri, msikiti wa mwisho uliokwenda Walisefu, katokea mkwambia, angalia bwana, usizengee kuchanga wewe, asubuhi ndoo takupeka mahala utatolewa kopi 200 za kitabu chako basi, lakini usizunguke msikitini ukiombaomba. Hakupita, hakudara, alitaka kutuliwa senti mkononi aangalie mambo yake. Hawa watu takao tuwe na hadhari nao, hungia akilini, maanake wao wayua msikitini walioko ni Waislamu, ni watu wazuri. Sasa kuna msikitini watu wema, tukiwaambia kwa namna yake, wametusoma mno, tutawashika tusimaku, itawanasa tu, watatoa. Mtu hata kama hana kitakukuta mfuko, hata kama ni 20 10 atowe kabisa, kutuyulia aseme kuwa ndio uyae wao hono wa kutia kwenye kioo namna. Kwa hiyo hawa watu namna hawa wako huyu na wengine sampuli nyingine, huyu anazija na zitoto wakahubiri huwa wamehifadhisha hutuba ni hiyo hiyo moya. Ukienda hapa ukimkuta Shela, ukimkuta Mokowe, hutuba ni hiyo hiyo moya, hakuna kubadilisha. Ameihifadhi kwa kuwa ni kijana, basi asimama, basi watu fanya hamasa wakasaidia. Almuhim nilokusudia kunena ni kwamba tuwe na hadhari na watu namna hii. Uislamu wataka watu wasaidiwe, watu watatuliwe matatizo yao, lakini kwa taratibu za kisawasawa, si watu makoni, watu walaghai wakaya huku wakatoteza shera, kaona kila mtu atatoka kweli huko Eldoret, Mbeya huko pande za Ujaluoni kuliwaiye kule Mumias mpaka huku ni mapesa mengi uyao huku, amepita Nairobi, amepita Mombasa kwenye manura ya mapesa kadha wa kadha, hakupata kwa mpaka huku. Jamani, huku ni kueta kilio matangani. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu alghafurur rahim wal barul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.